Kliniki hii inayosimamiwa na wahamiaji walioko kambini nchini Chad inayaokoa maisha ya wale wanaokimbia mapigano makali ya Darfur nchini Sudan. Madaktari ambao walikimbia machafuko na kuwa sehemu ya wahamiaji ndio hutoa huduma kwa kujitolea. Kwenye hema hili wanatibu malaria na maradhi mengine yanayowatatiza wahamiaji. Nje ya hema linalosimamiwa na wahisani wa Geneina kutoka Darfur Magharibi ni makumi ya wahamiaji wanaosubiri zamu yao kumwona daktari. Iman Abdallah Musa ambaye ni daktari wa kujitolea kwenye kliniki hii anasema kuna visa vingi vya watu wanaougua malaria sawa na wanaougua kisukari kambini humo.
الآن موسم بتاع الملاريا، معظم الأمراض الآن ملاريا، وبعد ذاك عندنا أمراض المزمنة.
Huu ni msimu wa malaria. Tunawahudumia wagonjwa wenye magonjwa sugu yasiyoambukiza, kisukari, shinikizo la damu, maradhi ya moyo. Na kwa zaidi ya miezi miwili usambazaji dawa ulikatika kabisa. Inafahamika kwamba hospitali za Geneina ziliporomoka miezi miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo wote walipoteza huduma za msingi za matibabu. Zaidi ya asilimia 30 ya wanaokuja kliniki wana matatizo ya kiafya ya muda mrefu.
الأساسية. حسب اليوم هنا يعني أكثر من 30% جملة المترددين هم ناس الأمراض المزمنة.
Umoja Mataifa umetahadharisha kuwa machafuko ya Sudan yamesababisha mgogoro wa kibinadamu katika kiwango kikubwa, ikiwemo ukosefu wa chakula, hali inayosababisha utapiamlo. Ukosefu wa huduma za msingi pia umesababisha kutokea idadi kubwa ya vifo ambavyo vingeliweza kuepukwa. Aidha, vituo vya afya vimeporwa. Inakadiriwa kuwa machafuko ya Sudan yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 4,000, lakini wanaharakati na madaktari wanaoshuhudia hali ilivyo wanasema takwimu inaweza kuwa juu zaidi. Kulingana na shirika la Umoja Mataifa linalowahudumia wahamiaji, zaidi ya watu milioni 4.3 wameyahama makwao, wakiwemo milioni 3.2 ambao ni wakimbizi wa ndani.